Leo tumekutana hapa kufanya uzinduzi wa programu maalum ya kutangaza utalii wa Tanzania katika soko la China. Na hii program ni ushirikiano kati ya kampuni kubwa kabisa ya mtandao wa kijamii ya China ya Baidu. Unajua China hawatumii Google. Kwa hiyo waliunda kampuni ambayo ni counter ya Google, ndio hii Baidu. Ina watumiaji zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo wameanzisha program maalum ya kutangaza vivutio vya utalii vya sehemu mbalimbali duniani. Na wameamua nchi ya kwanza watakayoanzia ni Tanzania kwa sababu maalum. Na Tanzania ndio alipo mwanadamu wa kwanza alipoanzia kule Laetoli. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kujitangaza katika soko la China, kufahamika kwa Wachina wengi, ili hatimaye idadi ya watalii kutoka China iongezeke maradufu. Hivi sasa tunapokea Wachina milioni 34 kwa mwaka, na matarajio yetu ni kuongeza idadi hadi kufikia 50,000 mwaka ujao, 100,000 ifikapo 2025. Na hii inawezekana kwa sababu juhudi za serikali kupitia Bodi ya Utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, na vile vile juhudi za serikali kupitia shirika letu la ndege ambalo linataka kuanza safari za moja kwa moja kuingia kwenye soko la China, itatusaidia sana kuwezesha watalii kutoka China kuja Tanzania na kutumia fedha zao hapa ili nchi yetu inufaike kiuchumi na mapato ya utalii kutoka China.
Tukio la leo ni tukio la kihistoria kwa maana kwamba kampuni za Kichina mbili, Baidu na Searcher, wameamua kuja kuitangaza Tanzania, na kwa Afrika nzima Tanzania peke yake ndio wameilenga ili waweze wakapata vitu vya utalii vizuri ili waweze kuvitangaza nchini kwao. Na mkipata bahati ya kutangazwa vivutio vyetu Tanzania katika kama hiyo Baidu, inamaanisha watakuwa wamepanda mbegu ya ufahamu kwa Wachina kufahamu vitu vizuri vilioko Tanzania. Baada hapo ni nini? Baada ya hapo inamaanisha matour operator ambao ndio wanahusika kuuza Tanzania inabidi waende China, lakini kazi kubwa itakuwa imeshafanywa kwa maana ya kuitangaza Watanzania, sorry, vivutio vya Tanzania kwa Wachina. Kwa hivyo kwa maana nyingine uwanja utakuwa umeshaandaliwa. Sisi ni kiasi cha kwenda kuitangaza vizuri na kuvuna watalii wa Tanzania wa Kichina ili waweze kuja na kuanza kutembelea nchi yetu. Kwa hivyo bodi kama bodi kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania huko China na ubalozi wa China ambao uko hapa, tulikuwa tunawashukuru sana kwa kuweza kuichagua kwanza Tanzania na pia ili kuweza kuchukua fursa hii waweze kutangaza vivutio vyetu kwa Wachina wataporudi huko kwao.